Ni wanafunzi wa darasa la 4 na la 8 katika shule tofauti kaunti ya Kiambu wakiendelea na mtihani. Zoezi ambalo lilianza hii leo kama anavyoeleza mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Limuru Township, Mark May.
Leo tumeanzia na mtihani wa kwanza kwa grade 4. Hiyo ni katika ile syllabus mpya. Eight nao wameanzia na hesabu. Programu yao ni kama tu ile ya KCPE.
Hata hivyo, walimu wengi katika shule tofauti wanakariri changamoto si haba, kwani serikali igali kutoa fedha za kuchapisha karatasi za mitihani, swala ambalo ni jinamizi kwa shule zilizo na idadi kubwa ya wanafunzi.
Funding is a big, big challenge because it consists, as I said earlier, one exam consists of several pages, and now you had to print, to download and print. Funding is the major problem.
Neno kusema ni mtihani na kusema kwamba inatoka kwa KNEC. Vile tu KNEC inafanya, tungeona hicho kitu kikitendeka, ya kwamba wahakikishe karatasi zimetolewa na tuletewe.
Ni hali imewalazimu wengi wao kushirikiana na bodi za shule hizo ili kusaka njia mbadala ya kupata fedha za kugharamikia hayo, huku wakisema kuwa wazazi wengi wanalalamika kudorora kwa hali ya uchumi kutokana na janga la COVID-19, hivyo wakikosa pesa zinazohitajika.
Kusema kweli, kuna kujitegemea na wengine labda kuwasiliana na wanakamati wa shule board, wengine wachangie, kwa sababu kusema kweli ni shida.
I would request the government to do the same, either the KNEC to supply us with the exam or we are given the funding so that we'll be able to download and print.
Ni swala limeibuka huku idadi kubwa ya wazazi wakiendelea kulalamikia ukosefu wa karo ya shule kwa wanao baada ya shule kufungwa kwa miezi 7, wengine waliokuwa na wanao katika shule za kibinafsi wakiendelea kusaka shule za umma baada ya shule nyingi hizo kufungwa kabisa. Paul Njau, Runiga ya K24, kaunti ya Kiambu.